Wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona gauni refu kama ambavyo mmeliona hapo kwenye thumbnail. Kitambaa chetu hiki kipo mita 4. Vipimo vyetu hapa, kwanza kabisa kama mnavyoona ngazi ziko mbili, kuna ngazi nyingine ni mbele tu, nyuma haipo, ambao pia iko upande mmoja mrefu, upande mwingine mfupi. Urefu wa gauni letu zima itakuwa ni 55. Ukitoa inchi 10 ambazo zitakuwa ni za marinda kwa chini, tunabakiwa na 45. Kwa tutakata solo ambayo itakuwa na urefu wa 45. Kipande cha juu kitakuwa na urefu wa 45. Kitaanzia kwenye 45, halafu ukitoa ile 10 kwa ajili ya marinda itabaki 35. Huo ndio ule upande ambao utakuwa mrefu. Upande mfupi utakuwa kwenye 24 kama mnavyoona ule upande upo sehemu za hips. Basi hivyo ndio vipimo ambavyo tunakwenda kuvitumia. Kama mnavyoona nimepima 45 nikaongeza na inchi 1.5 ya kushonea. Kwa hiyo mnaweza kuona nimekunja sambusa. Huku shingo nimepima inchi 3 na nikashusha inchi 5. Nikapima bega ambayo ni 8.5, nimeshusha 8.5 kwa ajili ya kwapa, halafu nikaendelea kupima 8.5. Nimeendelea kupima 8.5 mpaka hii sehemu nimepima 8.5. Baada hapo nikatengeneza kwapa. Baada ya kutengeneza kwapa nikapima kifua. Kifua ni inchi 9 ukiongeza na inchi 2 za kushonea na kuwa 11 namna hiyo. Na kuanzia hapo nikanyosha mstari kuja huku chini. Kwa hiyo mnaweza kuona hapa. Hichi ndio kipande chetu cha mbele. Nitakwenda kukata kipande cha nyuma, ambapo cha nyuma shingo yangu nitaweka kwenye 2.5, halafu sehemu zingine zote nitakata kama hiki kipande. Okay, wapendwa, kama mnavyoona huko chini ndo kipande cha nyuma ambapo nimeachia sehemu ya zipu kama mnavyoona hapo. Lakini pia sehemu ya shingo nilisema kwa mbele nilishusha inchi 4 kwa sababu inatakiwa juu kidogo, mapana ni 3. Kwa hiyo kwa nyuma nimeweka kama 2.5, kwingine kote sehemu ya kwapa unaweza kuona kwapa ya nyuma kidogo hatujaingiza ndani. Kwa hiyo hiki ndio kipande chetu cha kwanza. Tena nimekunja tena kama sambusa, ambapo refu nimepima kutoka hapo kitambaa kinapoanzia nilipokikunja mpaka hapa ni 36.5. Kwa hiyo unaweza kuona hii shingo, nitakwenda kutoa shingo kama hii ya kipande cha mbele ambacho tumekwisha kukikata mwanzo. Naweza kuona nilivyokata, nimelinganisha mpaka hii sehemu ambayo ni ya kwapa, lakini baada hapo nimekimwaga hicho kipande changu kingine cha chini, lakini si lazima ufanye hivyo, nataka tu kidogo cha juu kimwage zaidi kuliko cha chini. Unaweza tu kalinganisha mpaka mwisho. Nimeishia hapo, nimepima urefu kutoka huku mpaka nimeishia kwenye 20. Mwanzo tulisema upande mfupi utakuwa kwenye 24, lakini naona itakuwa ni ndefu sana, ndio maana nimeishia kwenye 20. Okay, baada ya kukitoa kipande chetu kile cha mbele, kimebaki sasa hichi kipande cha juu kama mnavyokiona kiko hivi. Kwa hiyo nitakwenda kukifungua, sitokata mpaka mwisho kwa sababu ya kuharibu kitambaa, kwa sababu kipande kimoja upande mmoja ni pafupi. Kwa hiyo nikikata vikiwa vimelingana, itabidi nije kukata kipande kingine nikitupe. Kwa hiyo ili nisiharibu kitambaa, nitaishia kwanza kwenye hapo 20 alafu nitafungua. Ehe, kama mnavyoona wapendwa, mnakumbuka ile 20 yetu ilipokuwa inaishia, ilikuwa inaishia kule. Kwa hiyo unaweza kuona na huku 20 yetu ilikuwa inaishia hapa. Kwa hiyo kipande chetu kiko hivi. Unaweza kuipata picha sasa. Kwa hiyo nitachora duara kutoka kwenye ile 20, nitakuja ninapinda mpaka hapa ambapo ndo kwenye urefu wetu unapotakiwa kuishia. Namna hiyo kama mnavyoona huo mstari uli hapo hapo juu, kwa nitakwenda kukata. Namna hiyo nimekata. Okay, wapendwa, baada ya hapa hivi vipande vya nyuma nitakwenda kugeuzia sehemu ya shingo, lakini pia kwa vipande vya mbele ambacho ni hiki kifupi na kile kirefu. Kwanza huu mzunguko nimeupima wote, huu wa huku chini ni 59. Kwa hiyo hiyo 59, hiyo 59 niliyoipata ndo upana wa huku chini. Kwa hiyo nitachukua vipande vyangu vile vya inchi 10 vyenye urefu wa inchi 10 vitakuwa na urefu wa 59, nitaongeza na kama inchi zingine zingine itakuwa na mapana ya 30. Mnaweza kuona hivi hapa nimeshavikata hivi vipande hivi. Kitambaa changu hakijatosha kufanya inchi 10, kwa hiyo nimepima inchi 9 tu. Kwa hiyo urefu ni inchi 9, Halafu mapana ni inchi 80. Kwa nitakwenda kuweka marinda ambayo yataishia kwenye 59 huu mzunguko. Lakini pia hichi kipande cha mbele hiki kirefu, ukiangalia huu mzunguko wote ni 69. Lakini kumbuka hiki ni cha mbele na cha nyuma pia. Kwa tukichukua 69 na nyuma 69 tunapata 100 na kitu. Hiyo iliyopatikana hiyo nimeongeza na inchi zingine, kwa hiyo kwa nyuma nitatumia 200. Kwa hiyo nyuma marefu yote ya hivi vipande yatakuwa 200, urefu 9, lakini nitavitengeneza marinda ili viweze kutoshea huu upana. Na baada ya hapo tutakwenda kuchukua sasa kipande hichi kirefu, kwa sababu hapa hakuna haja ya kugeuzia, kwa sababu hivi vipande vyote ni viwili, vyote vinakaa mbele. Hiki ni kile kirefu, hiki ni kifupi. Kifupi kumbuka kitakaa mbele. Kwa hiyo hichi nitakiweka kwa chini, naona, halafu hiki kitakuja kwa juu. Kikija kwa juu nitakwenda kushona hii sehemu kama kugeuzia. Nikishamaliza hiki cha chini nitakigeuza kuja mbele. Wapendwa, kwanza tuangalie vipande vya mbele ambavyo niliwaambia tutakwenda kugeuzia namna hii. Hiki ndo kile kifupi hiki juu. Kwa hiyo kwenye kukazia nilikazia kile kirefu ndo nikakazia uzi. Kwa hiyo kifungua sehemu ya shingo pako hivi, naona. Lakini pia hichi cha mbele cha juu nimeshakiwekea yale malinda. Unaweza kuona nimeshayapanga haya malinda, lakini pia kwa vipande vyangu vya nyuma nimeshageuzia. Nimegeuzia namna hii vyote viwili. Kwa hiyo nitakwenda tu kuvitengeneza vizuri ili geuzio likae vizuri. Alafu baada ya hapo nitakwenda kuunga kipande cha nyuma na cha mbele. Kwa hiyo huku ni mbele kama hivi mnavyoona hivi. Nitakwenda kubandika hivi. Nitashona sehemu ya bega, nitarudi kwenye kwapa, nitashona mpaka mwisho na huku nitashona mpaka mwisho. Lakini pia mkono wangu mimi nimekata mkono wa shati tu wa kawaida mrefu kwa sababu kitambaa changu kilipelea. Kwa na wewe unaweza ukaamua ukashona mkono wote ambao unautaka. Nitakwenda kupachika pia. Okay, wapendwa, kama mnavyoona nimepachika mkono namna hii. Nimepachika vizuri. Huku nyuma nimepaunga vile vipande vya nyuma. Lakini wakati nimeunga, unaweza kuona niliunga kabla ya kuweka hili linda la huku chini, niliunga kwanza kipande cha nyuma na vipande vya mbele. Alafu baada ya hapo ndo nikaunga hili linda la nikaunga ili la chini ambao ndo urefu wa gauni yetu mzima. Kwa hiyo ukifungua huku ni nyuma, itaonekana namna hii. Itaonekana namna hii gauni yetu. Huku ni kwa nyuma na kwa mbele itaonekana namna hii. Unaweza kuona inavyoonekana huku ni kwa mbele. Kwa hiyo mpaka hapa somo letu limekamilika. Kama kuna swali lolote usisite kuuliza.